Walimu wote kwa kuandaa wanafunzi hawa. Najua haikuwa rahisi, haikuwa rahisi hata kidogo, tukichukulia kwamba rasilimali fedha ni kidogo, lakini niwashukuru sana kwa kuweza kuandaa mashindano haya. Najua kufikia hii siku ya leo haikuwa rahisi. Mmeanza kwanza kuwaandaa wanafunzi kwa kufanya michezo huko mashuleni kwenu, na hatimaye mkapata timu zinazoweza kuja kuwakilisha wenzao. Kwa hiyo ni washukuru sana walimu, kwa kweli mnastahili pongezi. Kimsingi mimi kama msimamizi mkuu wa shule za sekondari jeshini na msimamizi mkuu wa michezo jeshini, nimefurahi sana kuja kufungua michezo hii, kwa sababu kupitia michezo hii ndipo tunaweza kupata viwango vya taaluma katika shule zetu, lakini vile vile kuibua vipaji mbalimbali vya wanamichezo na kuzalisha wanafunzi wazalendo wenye nidhamu, maadili ya kuigwa na ya kupigiwa mfano katika jamii yetu ya Watanzania. Hawa ndio Watanzania bora. Kwa hiyo pamoja na kufanya michezo, lakini napenda mtambue kwamba nyinyi ndio Watanzania, Watanzania wazalendo. Nimefurahishwa sana kwa juhudi za makusudi mnazozifanya za kuibua vipaji vya vijana wetu na kuviendeleza katika michezo mbalimbali. Nimeambiwa kama makamu mwenyekiti alivyokwisha kueleza kwamba katika mwaka huu mmeweza kuongeza baadhi ya michezo, ukiacha mpira wa miguu kwa wavulana, na hapa nisisitize tena, siku hizi michezo ni ajira, na kama kuna ajira nzuri ya watoto wa kike ni mpira wa miguu. Kwa hiyo kuanzia mashindano hayo mengine, nitakuombeni watoto wa kike wawe na mashindano ya mpira wa miguu. Lakini vile vile nimeambiwa kutakuwa na mpira wa pete kwa wasichana, mpira wa kikapu, mpira wa wavu kwa wasichana, riadha, kurusha tufe, kurusha mkuki na kurusha visahani. Mimi ningependa wafanye na shabaha, lakini bahati mbaya hawana mafunzo ya kijeshi. Wakati mwingine tunaweza tukaangalia ni namna gani tunaweza tukawachukua wanafunzi wachache wakafanya shabaha. Pamoja na kuwa mmeongeza michezo, baadhi ya michezo tofauti na mwaka jana, nina hakika ipo michezo mingi ambayo kwa kipindi kingine mnaweza mkaongeza. Kama mnavyojua, taifa bora ni taifa lenye utamaduni. Kwa hiyo niwaombeni, wakati mwingine mtakavyofanya michezo hii, ni vema vile vile tukawa na vikundi vya utamaduni. Kama mnavyojua, utamaduni unaanza kupotea. Watoto hawa sasa hivi tukiwaambia wacheze lizombe hata hawajui lizombe ni nini. Tukiwaambia wacheze lingoma hata hawajui lingoma ni nini. Sasa ni vema tukaanza kuwafundisha utamaduni na hasa huko mashuleni. Lakini
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.